Habari gani mwana michezo popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii hapa ni HNT Media. Kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakuletea habari za michezo na tetesi za usajili ambazo zinaendelea kugonga vichwa vya habari sana katika media tofauti tofauti huko na katika mitandao ya kijamii. Si kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakuletea taarifa za kina ambazo zimeshakwisha kuchambuliwa na wachambuzi ambao wanafanya vizuri hapa nchini Tanzania. Bana, kabla hatujafanya chochote, hebu nikuelekeze kitu kimoja. Bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia ifuate alama ya kengele itakayotokea hapo pembeni, ibonyeze pia. Ruhusu notification kwenye simu yako, utakuwa tunajipatia ujumbe wakati tunapokuwa tunakuletea habari moja kwa moja, unakuwa wa kwanza kuzipata na kuelewa nini kinachoendelea katika kunako anga la michezo hapa Tanzania na sajili zake. Bana, kuna moja kati ya story ambayo kwa sasa inaendelea kuhappen na inaendelea kutrend sana katika mitandao ya kijamii na watu wengi wamekuwa wakizungumzia kuhusiana na kitu ambacho kinazungumziwa sana na moja kati ya tetesi ambayo inasemekana kwamba Jean Baleke atatua katika klabu ya Young Africans ili kuja kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji. Na stories zimekuwa ni nyingi sana mara baada ya posti na caption tofauti tofauti kuwa zinaendelea kupostiwa na tofauti baada ya kuwa wanaposti hizi habari, na wachambuzi tofauti tofauti wa michezo hapa nchini Tanzania wamekuwa wakiwa wanazungumzia kwa undani sana hili jambo la Baleke kusajiliwa katika klabu ya Young Africans. Sasa kumekuwa na posti ambazo zimekuwa zikipostiwa na tetesi hii imekuwa ikizungumziwa kwa ukaribu kabisa na watu wa Yanga ambao pia wamekuwa wakiwa wanamposti Baleke, na pia ameweza kuonekana katika sehemu tofauti tofauti hasa gym ya Victown ambayo Young Africans wamekuwa wakienda wachezaji wake wakiwa wakienda gym hapo katika kufanya mazoezi. Sasa moja kati ya story ambazo zinazungumziwa na moja kati ya vitu ambavyo kwa sasa vimetrend sana na kushika kasi katika mitandao ya kijamii kuhusiana na hii hapa ya Baleke ambayo anatajwa kujiunga katika klabu ya Young Africans na usajili wake unatajwa kuwa ni miaka 2. Sasa hii hapa ni kweli au ni tetesi kama jinsi ambavyo ilikuwa zilianza tetesi kwa Clatous Chota Chama, lakini dakika ya mwisho ikaja ikawa kweli. Sasa je, hii nayo itakuwa ni kweli? Hakikisha tu kwamba una drop comment yako hapo chini katika comment section, niandikie, na kama wewe kweli unaona ni kweli Baleke atajiunga katika klabu ya Young Africans na atakuja kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji na kutengeneza ile kombi ya PCB, yani Pacome, Chama na Baleke, au sio? Wana wa mjini wanaita PCB, au sio? Kwa hiyo niandikie comment yako hapo, unielekeze kama ni kweli wewe unaamini kwamba itakuja kuwa hivyo na unaiona Yanga itakuwa ni ya utofauti kiasi gani na Yanga ya msimu ulioisha. Hakikisha kwamba una drop comment yako hapo, lakini kama wewe ndo mwanafamilia wa kwanza kujiunga na HNT Media, hakikisha tu kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, lakini pia turn on notification, utakuwa umejipatia wasaa mzuri kabisa wa kuwa unapata habari zetu za ambazo kila tunapokuwa tunakuletea hapo karibu, utakuwa wa kwanza kwa sababu utakuwa umeruhusu alama ya kengele pale wakati mara tu baada ya ku subscribe, ya kubonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo, sio bana. Mimi naitwa Dio, katika mitandao ya kijamii yote utanipata kwa hilo hilo jina, lakini pia usahau kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii hasa Instagram. Hapo ndo tunapopatikana sana HNT Media, jumba la habari hapa town. Bye bye.